Alianzisha na akaona kwamba si vyema Adamu kuishi peke yake, na akamuumbia ubavu wake. So kile ambacho mimi nimekuwa nikiomba sana, nimekuwa nikiombea sana Rose Muhando kwamba aweze kupata ndoa na aweze kupata mume ambaye atamuoa na waishi maisha mazuri. So
Welcome to ISRAYOHANA TV, where knowledge is the key.
Jambo mtazamaji, popote ulipo, ni tumaini langu kwamba uko buheri wa afya. Bila shaka mambo ni mengi, tumeweza kumtizama jembe la Yesu, tena mtumishi wa Mungu bora zaidi, tena bomba Rose Muhando ameweza kupata jiko. Hiyo ndio habari inayoweza kutufikia, na anaolewa na mtumishi wa Mungu, na tuko naye hapa Bishop Israel ambaye anaenda kutuchambua, atueleze mipango iko vipi ama atoe maoni yake. Mimi naitwa Elimas, niko pamoja na Penina Rasugu TV. Hii ni Jalamu TV.
karibuni sana mahali hapa. Nashukuru Mungu kwa sababu ya neema ambayo ameifanya. Jina langu naitwa Bishop Israel Yohana, na karibuni tena kwa wakati huu ambapo Mungu ameifikisha, na nashukuru kwa maswali yenu. Jambo la kwanza nitazungumza hivi kwamba ndoa ni Mungu mwenyewe aliyeanzisha, na akaona kwamba si vyema Adamu kuishi peke yake, na akamuumbia ubavu wake. So kile ambacho mimi nimekuwa nikiomba sana, nimekuwa nikiombea sana Rose Muhando kwamba aweze kupata ndoa na aweze kupata mume ambaye atamuoa na waishi maisha mazuri. So kama Bishop Lumbasi aliomba na Mungu akamwelekeza kwa Rose, sioni kama kuna shida yoyote. Sioni kama kuna shida yoyote. Maana kama wawili wakishapendana washapendana, hata uwapigie gitaa ya kuachana hawatawachana. Hata uwaimbie wimbo wa kuachana hawatawachana. Maana kwamba hao wawili washapendana. Licha ya kwamba kuna watu wana maoni tofauti. Kuna watu wanasema kwamba Rose akazidi Bishop na miaka mingi. Bishop wa miaka 46, Rose sijui yako na miaka sijui 50 na ngapi, lakini nasema kwamba nao uamuzi ni wao, washapendana, washapendana. Ila sasa kwangu mawaidha yangu sasa mimi yangu ni mawaidha. Yangu ni mawaidha. Iwapo Mungu amemnenea, sio ni shida. Hata mtu anayeitwa Bishop Muiru alimuoa mama ambaye amemzidi miaka, lakini wanaishi na wanapendana na wanaishi kwa amani. So kile kitu kiko na muhimu katika ndoa ni amani na kupendana. So mengine sasa ni maoni tu kama mwanadamu. Kama mwanadamu mimi nasema hivi, jambo la kwanza, unapoolewa kwa mtu ni vizuri kwanza kwamba unasikiza mwongozo wa Mungu, na isifikie mahali useme kwamba mimi nilichukua uamuzi ambao haufai. Maana yake sasa mwanadamu ni mwanadamu. Mwanadamu kuna wakati anakujaga na msisimuko na miamko miamko, kwamba yule mtu mwanadamu anasema hiki ndicho mimi ninapenda na ninakipenda mpaka kufa mpaka kupona. Lakini anapofikia mahali kama mwanadamu anageuka anasema hapana, ni kama macho yalinidanganya, ni kama watu walinidanganya, ni kama haya maoni ya watu yalinidanganya. So mimi kuna kitu nitaambia mtu kwa watu kwamba usiolewe kwa sababu ya maoni wa watu. Usioe kupitia kwa maoni ya watu. Na jambo la kwanza nitaambia watu wanaoolewa kwa sasa, ukipenda mtu acha kutafuta maoni ya watu. Wanadamu ni wale wale, hakuna mtu atakupatia maoni mazuri, hakuna mtu atakupatia sifa nzuri. Wewe kama ni mwanamke, usimuulize mwanamke mwenzako, huyu mwanaume nimeona ni mtu aina gani, atakuvunja moyo na utaolewa. Hata wanaume unapotaka kuoa pia uulize mawazo kwa watu, watakuvunja moyo, kwa sababu unapojua kila mtu ana unyonge wake, kila mtu ana weakness yake. Na sasa mimi ukinifungulia weakness yako tangia ujana wako hadi vile ambavyo labda umetembea, umelala na wanawake wengi, umelala na wanaume wengi, huenda ikawa sasa mimi nitafika mahali niseme hii inaonekana hii ni ile ngozi imetumiwa, hakuna nyama.
Na nitafika mahali kama mwanadamu sasa na nisiamue. Kwa hivyo mimi nasema kila mtu ana unyonge wake. Tunza unyonge wako, wewe tunza unyonge wako. Kama Mungu alikusamehe, alikusamehe. Kama ulikuwa kahaba, Mungu akakusamehe, wewe umekuwa kiumbe kipya. Mambo ya ukahaba, stori za ukahaba, wachana nazo. Kama ulikuwa jambazi, stori za ujambazi wachana nazo. Mungu amekukomboa na amekubadilisha, umekuwa kiumbe kingine. Ya kale yamepita, sasa yamekuwa mapya. So kuna maoni mengine pia ambapo pia mimi nataka kuambia watu. Sasa haya ni kwangu sasa. Kwa maoni yangu sasa, mimi ni maoni yangu binafsi. Mtu unapotaka kuolewa, sana sana kwa wadada. Wadada ni vizuri sana kuolewa na mtu ambaye amekuzidi umri. Nafikiri mtaishi vizuri na nafikiri kwamba atakutunza kama mtoto na nafikiri atakupa furaha. Manake unajua akili za wanawake zinakomaa haraka kushinda akili za wanaume. Na utakuta kwamba kwa utafiti ambao umefanywa sasa, unakuta kwamba sasa wanawake wengi sana akili zao zimekomaa kushinda za wanaume. Kwa hivyo mnapooana watu ambao ni rika moja ama ni dada mkubwa kushinda, wenda ikawa sasa hiyo ndoa itakuwa na malumbano. Sisemi ni zote, lakini nyingi hizo ndoa zitakuwa na malumbano, hazitakuwa na maelewano, kwa sababu mambo mengi unayofanya huyu dada amekomaa akili. Naona kila wakati unafanya mambo ya kitoto na atakuwa anakurekebisha, na labda wanaume wengi wapende kurekebishwa. Anapokurekebisha na mwingine atakukemea, na unapokemewa na mwanaume sasa mwanaume wengi wanasema sasa mwanamke amenikalia kichwa. Si kukalia, miaka ndiyo imekukalia, si kwamba yeye amekukalia, lakini miaka itakuwa imekukalia. So msikubali kukaliwa na miaka. So ni vizuri kama wewe ni dada, olewa na mtu aliyekomaa. Kama wewe ni ndugu, usioe mtu ambaye amekuzidi umri zaidi, sababu itafika mahali kwamba huyo ngozi inapoanza kugeuka, watu wataanza kushauri, wanasema huyo, wanapotembea na kuuliza huyu ni mama yako ama ni mke wako. Na mwanaume akishaambiwa na watu huyu ni mama yako ama ni mke wako, basi wanaume wengi wanavunjika moyo na wanaenda wanadivorce mke. So hivi kwa maoni yangu, haya ni maoni yangu na msichukulie vibaya, haya ni maoni yangu na sishurutishi watu wafuate, lakini kwa maoni yangu ni vizuri kwamba oa ndugu, ni vizuri oa dada ambaye umemzidi kwa miaka kadhaa, at kuanzia ikiwezekana miaka 5 na kuendelea na zaidi, itakuwa ni sawa. Hata miaka 10 ina shida, kwa sababu unasema mwanaume ndiye anaoa, si mwanamke anaoa. Kuna wanaume hata anaweza oa, unapoangalia mtu kama alikuwa anaitwa Njonjo. Njonjo I think alioa akiwa na miaka 60 na akaoa mwanamke wa miaka 20 na waliishi na wakazaa mtoto na miaka nini na wakaishi vizuri. Sasa inategemea pia, lakini sana sana mwanaume ndiye anapaswa kuwa na miaka mingi, si mwanamke awe na miaka mingi. Hayo ni kwa maoni yangu, msinipige kwa maoni yangu. So kwa maoni yangu napaswa kwamba mwanaume awe na miaka mingi kushinda mwanamke. Nafikiri kwamba ndoa nyingi ambazo nimeona, ndoa nyingi ambazo watu nimeona wakiishi vizuri kwa amani, kwa sababu huyu mtu akawa na umri mkubwa atakuelewa, ataelewa huyu mtu labda shida yake ni ukomavu wa akili, na sasa jinsi anavyolea mtoto wake, labda atakuelewa vizuri. Itafika mahali ya leo unapenda nini, Kile unachopenda atakupa. Lakini sasa wewe mwanamke uko na umri mkubwa, huyu mwanaume anaweza kufanya utoto, sasa utamuelewa namna gani? Na kuelewa inakuwa ni vigumu, inakuwa ni vigumu sana, na maisha mengine yanakuwa ni magumu. So hayo ni kwa maoni yangu, na msinielewe, na nafikiri kwamba nimejibu maswali yenu, labda mniulize mengine.
Ukiangalia Bishop, siku hizi vijana wanapenda kuoa wamama. Una maoni gani kwa vijana?
Nambari kubwa ya vijana, namba kubwa ya vijana tunajua wako ni wanasemanga ni lazy. Namba kubwa Gen Z ni lazy. Na Gen Z kubwa, namba kubwa ni watoto wa mama, si watoto wa baba, ni watoto wa mama. Na unasikia kwamba kama huyu kijana ni mtoto wa mama, jambo la kwanza mama ni mtu wa kushinda kupombeleza. Ni mtu anapenda kupombeleza pombeleza. Na kama wewe ni mtoto wa mama unashinda kupombeleza pombelezwa na mayai, biskuiti hapo hivyo, sijui ni nyingine hivyo na gani? Ni chocolate na nini na nini. So pia Utapenda hata katika ndoa ubombelezwe. Eh? So wanaume wengi, kwa sababu wengi sana ni wale wamelelewa wakupembeleza na mama zao, so hata katika ndoa wanataka mtu wa kumpembeleza. Wanataka mtu ambaye atamchukua labda ambebe kwa mgongo, mtu ambaye kwamba hatamuuliza habari ya majukumu, mtu ambaye atajukumika katika mambo yote ya nyumba, labda mke aende alipe nyumba, alipe school fees, naye kijana pale aimbiwe wimbo wa lala baila ala mtolala. Sasa hiyo wanaume wengi sasa, namba kubwa ya Gen Z ni wale ambao wako namna hiyo. Na unajua sasa maisha ambayo yako siku hizi, unakuta nambari kubwa ya hawa watoto, unakutanga nambari kubwa mama zao, si wote, mnielewe vizuri, nambari kubwa mama zao ni single mothers. Na unapokuta ni single mothers, unakuta sasa single mothers huyo labda mwingine hata yule aliyempa mimba si mume wake, ni mzee wa mtu mahali, na unakuta sasa, na mnielewe mimi ni kwa mawazo yangu, mtu anapoolewa ama mtu anapopata ujauzito na mtu ambaye ni mzee sana, jambo la kwanza anazaa mtoto aliyekomaa akili. So na watoto wengi ambao wamekomaa akili, unakutaga sasa akili zao zinaona mbali sana, na ni Gen Z ambayo iko sasa, wako na akili nyingi sana, lakini wengi wao hawataki kufanya kazi. Wao wanataka watu wakae pale, kazi yao ni kulishwa, kazi yao ni kufanyiwa kila kitu. Lakini kwa kawaida majukumu ya nyumba yanapaswa kuwa ya mume, si mke. Lakini vijana ambao kwa sababu ya uzembe wa kazi hawataki kutafuta kazi, wanataka kushinda na simu pale, wanataka washinde kwenye makilabu kule, wakikunywa pombe, wakilewa vileo. Basi sasa watu wawezana na wasichana ambao ni wadogo. Watu watakaoelewa ni wamama ambao wamepata umri, hao mama wamepata umri. Unajua wengine wao labda bwana zao walikufa, na kwa sababu anaona katika umri wake hawezi olewa, itabidi tu apombeleze huyu mtoto, amwambie lala bye, na ampe kitu ambaye ni company, kwa sababu nafikiri pia hata jambo la usingleness ni ugonjwa mkubwa. Kwa hivyo usilaumu wa mama ambao wanaoa vijana, Kwa sababu wengi wao ambao sasa wanapokaa kwamba ni mtu amekaa na upweke kwa muda mrefu, na anaona sasa badala ya kukufa na upweke na hawezi pata mzee rika yake, anaamua anatafuta tu kijana. Sasa ni dunia sasa, ni dunia sasa, but it is not biblical. It is not biblical. Kwa kawaida kijana anafaa kuoa msichana ambaye ni umri mdogo, lakini the other way vijana wa saa hizi ndio wanaolewa, na unakuta sasa kama mtu ameolewa nao hana la kwake mahali pale, basi anakaaga mama akichoshwa na yeye achukue virago zake, na ndio unakuta vijana wengi sana, nambari kubwa ya vijana na nambari hii watakufa bila ndoa, watakufa bila wake, bila watoto. Maanake dunia sasa watu wamepotea, dunia sasa watu wamepotea. Lakini kwa maoni yangu, maombi langu ni kwamba mtu aoe mtu ambao wana match. Oa mtu ambaye una match na yeye, mtu ambaye hata ukipresent mbele ya wazazi wako watakubali. Sio ni venye utachukua mama rika ya mama yako unapelekea mama yako, mwambie huyu ni mke wangu, mama atakufukuza. Atakufukuza ama ambie huyu mwanamke sitaki kuona na mtoto wangu tena.
Mm.
Mama umeniharibia mtoto. So nafikiri kwa maoni yangu kwamba nafikiri ni vizuri mtu aoe mtu ambaye wana match.
Mm. Alright, tunavyofahamu Rose Muhando ni mtu tajika sana, ni mtu mwenye kalba ya juu sana kwenye uimbaji wa muziki wa Injili, na kuna kipindi alikuwa anazungumza kwamba hakuwa na haja sana ya kuingia kwenye ndoa, alikuwa anataka kumtumikia Mungu. Labda kwa maoni yako, ni nini kinaweza kuwa kimefanya akafika sasa hivi akaamua kwamba sasa aingie kwenye ndoa?
Kuna kitu ambacho nafikiri kwamba kinaweza kuwa kimesukuma Rose aingie kwenye ndoa. Jambo la kwanza, Rose ni vizuri amekuwa akitaka kumtumikia Mungu na tumeona kwamba ndiye amemtumikia Mungu vizuri, lakini kuna kitu kimoja ambaye yeye anajua kwamba labda ndoa yake haiko salama, na nafikiri hiyo pia inazuia Rose kuhudumu jinsi anavyotaka.
Mm. Mm.
Na akienda sehemu zingine labda anapotaka kuhudumu Na labda huyo mwanaume ambaye yuko pale ni mtu ambaye ni wa umri mdogo kidogo, anapotembea na Rose. Sasa mama labda mke wa huyo jamaa ama huyo mchungaji anaona kwamba ndoa yake iko hatarini, anaona kama labda Rose la Rose.
Mm.
So nafikiri pia hilo sasa wakati na wale wanaomuita pale ni wachungaji wa kiume peke yake.
Mm.
So nafikiri inakuwa ni changamoto, hata wengine labda najua kwamba hakosekani hata wengine ambao wamemzomea Rose, naambia wewe wachana na mume wangu, na labda hana chochote au lolote ni mahali pale kwa sababu hajaolewa.
Mm. Mm.
So na kule kuolewa pia kumpa mke heshima, na nafikiri Rose hata mahali ambapo amefika katika umri ni vizuri kwamba atulie, na heshima yake kubwa inaweza kuja wakati ambapo ako na ndoa.
Mm. Mm.
Hata kishauri wa mama wengine watasikia kwamba watashika ushauri, kwa sababu huwezi shauri wa mama na wewe mwenyewe haujui maana ya kuolewa.
Mm.
Huwezi shauri watu kwenye ndoa na wewe mwenyewe hujui maana ya kuolewa.
Mm.
So nafikiri pia hata hiyo itachangia apate pia heshima zaidi na kuhudumu pia heshima ni mzuri.
Mm. Mm.
Nafikiri kuolewa pia kutachangia apate heshima.
Mm. Labda la mwisho tu kutoka kwangu, nimesikia ukisema kwamba mume wa Rose, Bishop Lumbasi, kidogo miaka ni midogo kwa Mama Rose.
Yes.
Labda kwa maoni yako ni nini, wewe ni bishop pia, ni nini ambacho kinaweza fanya ama kilifanya kwamba aone Mama Rose sasa ndio yule?
Sasa mimi na ushauri langu tu moja kwa Bishop ni kwamba Bishop, kama ni Mungu amekuongoza kumuoa Rose, nafikiri tutakushabikia na pia tutafurahia. Lakini isiwe ni kwa ile kupata sifa. Isiwe kwamba labda Rose ukimuoa kanisa litakuwa kubwa, litajaa kwa haraka, kwa sababu unaonanga makanisa mengi kuna watu tu wakialika Rose, ibada ya Jumapili inakuwaga imejaa hata watu hawana mahali pa kukaa.
Mm. Mm.
Lakini Rose anapoenda watu wanaenda. So nafikiri unaona labda askofu huenda kawa labda vile ambavyo anaona anaalika Rose watu wanajaa kwenye ibada, na Rose akienda watu wanapungua.
Mm.
So labda mimi nasema labda unaweza kuona kwamba sasa huyu Rose anaweza kuwa na anataka kumtumia kama labda jinsi ya kupata nini wafuasi.
Mm. Mm.
So kila mtu ana nini yake, kila mtu ana malengo yake.
Mm.
So na kama ni Mungu amemuongoza kwamba aweze kukaa na Rose, basi kwamba ampende Rose na ampende na moyo wake wote, na isifike mahali tena aone uzee wa Rose.
Mm. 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 Mm.
Vile anavyomuona akiwa mrembo saizi, amuone hata miaka yote, hata akifika miaka 100, upendo uzidi kuwa mahali pale pale.
Mm.
So hayo ndio maoni yangu.
Basi wacha ujumbe wako kwa maharusi watarajiwa, maanake harusi yao inapangwa, tunatarajia kwamba harusi itaweza kufanyika, na pia mtu akitaka kupata utawaeleza kupata wapi.
So mimi wa harusi nawaolea nawaombea vizuri, na pia nafikiri tu nitawaimbia tu kidogo wa harusi maua. Naimbaje? Leo wanapendeza.
Ng'are ng'are wanapendeza, wacha tufurahi, sote tufurahi.
So wacha tufurahie hiyo harusi yao. Wacha tufurahi hiyo harusi yao.
Mm.
Wacha tufurahie harusi yao, na vile vile wanapoumba hiyo maua izidi kuwa maua siku zote.
Mm.
Na nafikiria kwamba na Rose akimpata Bishop Lumbasi moyo wake utatulia, na Lumbasi pia moyo wake ukatulie.
Mm.
Kama Lumbasi asikuwe na ile roho ya Waluya ya kuachilia mishale mahali popote, wape wacha waachilie mshale mahali sehemu moja.
Mm.
Basi kama ameokoa nani Bishop Lumbasi, najua kwamba Uluya huko ndani, Yesu yuko ndani yako, na kama Yesu yuko ndani yako, wacha akaonekane siku zote, na hiyo harusi yenu ikasimame, hiyo ndoa yenu ikasimame. Mtakapofanya harusi tutakuja tushangilie. Na tutakuja tushangilie. Nafikiri kama nitakuwa hapo pia mtanipa nafasi niwaimbie kwa wimbo kamoja kufanya harusi iweze kuwa nini successful. So Mungu awabariki sana, na labda unatazama pale, wewe ni mara yako ya kwanza kutazama. Mimi naitwa Bishop Israel Yohana, mimi ndiye askofu wa makanisa naitwa Soul Winning and Healing Ministry International. Na wale ambao huwa wanatafuta kuniona, niko na ofisi Kangundo Road. Ukinipigia simu yangu nitakupa direction. Na pia ibada zetu ziko pale Lunga Lunga, stage ambayo inaitwa Corner Stage.
So ukiteremka tu straight, corner straight, teremka straight utaona bana ya kanisa. Nafikiri kwamba utafika mahali pale. Na kwa wale wageni ambao wako sehemu za Pipeline, Tasia, Donholm, Kayole, wapi mngependa kuja kanisani, watu huwa tunakutana, wageni wote wanakutanaga Naivas ya Donholm saa 3 wanachukuliwa mahali pale hadi kanisani. So nambari yangu ya simu ni 0722 744 672, 0722 744 672. Shalom, Mungu awabariki.
Right, asante sana kwa muda wako. Bila shaka hii ni Jalang'o TV, mimi naitwa Edimas.